Habari za asubuhi wana na binti za Mungu, na waalika tena katika Jumatatu, Jumatatu ya mkate, kumsifu na kumshukuru Mungu. Leo tunajifunza ushindi wa Mungu ni kamili. Fungu elekezi Nahumu 3:5. Tumeona Mungu anapochukua hatua dhidi ya uovu, haachi kazi nusu. Anawafichua waovu, anawahukumu na anahakikisha haki inatendeka kikamilifu. Hii inaonyesha kwamba Mungu si kuanza tu, bali pia ni wa kumaliza. Mara nyingine tunaweza kuona kama Mungu ameanza kutenda, lakini amekwama katikati. Maombi yameanza kujibiwa, lakini bado tunasubiri majibu kamili. Andiko hili linatufundisha kuwa ushindi wa Mungu hauna mashaka, haukatiwi tamaa na hauachi mambo yakiwa nusu. Kama una mchakato wa kiroho au maisha ulioshindwa, mwamini Mungu wa ukamilifu, usikate tamaa katikati ya safari. Zidi kumwamini Mungu kumaliza alichokianza. Tuombe. E Baba mwema, tunakuja mbele zako tukiwa na mioyo ya shukrani. Asante Yesu kwa siku ya leo. Asante Mfalme kwa kutuamsha salama. Siku ya leo Bwana, tunakuja na mioyo ya shukrani tukilisifu na kulitukuza jina lako. Umekuwa mwema katika maisha yetu, umetutenda yaliyo mazuri, jina lako litukuzwe. Tunakuja mbele zako Bwana tukiwa na mizigo yetu ya dhambi. Tutakase Mfalme, tuoshe, tufae tena kuliitia jina lako Bwana. Katika Jumatatu hii ya mkate, bariki kazi za mikono yetu Yesu. Bariki tutokapo katika malango yetu na tuingiapo. Tunapotoka kutafuta riziki zetu za kila siku, Yesu tubariki maradufu. Walio wanatafuta kazi, Bwana ukawapatie kazi zilizo njema. Walio hawawezi kufanya kazi zozote, Yesu waimarishe afya zao, wapatie ustahimilivu katika kufanya kazi. E Yesu Mfalme, tunajiweka mbele zako siku hii, tunaiweka mbele zako Yesu, ikiwa ni siku njema na ya baraka tele. Kila mwana platform anapomimina moyo wake kwako asubuhi hii, Yesu naenda ukatujibu na ukatutendee sasa na mapenzi yako. Kuwa nasi sote Bwana, sasa na hata milele. Amen.